Kwa majina naitwa Shedrack Noel Imani, mwanzilishi na founder wa Swahili Family, na hii ni MNN. Mimi nina ndoto, na kama unavyoniona leo nimevaa t-shirt ya pinki bana, na of course so kama napendelea hivi vitu hapana. Tunazindua t-shirt yetu mpya kama unavyoiona hii, imeandikwa Swahili Family to the world, na kwa kuwa tunataka kwenda duniani bana, tunafanya sana kazi. So t-shirt zetu za pinki zitakuwa live and well. Unaweza kuzioda kupitia application yetu ambayo inapatikana Play Store, inaitwa Swahili Family App. Lakini pia ziko color zote. Sema nimevaa pinki kwa sababu ni first color, yani madesigner yetu waliweka kama first color. So kuna nyeupe, kuna nyeusi, kuna kijivu na then kuna hii pink ambayo nimeivaa kama ambavyo unaiona. Bana, leo tuko na bonge la topic ambayo tunaamini kama ukitusikiliza utatoka na madini, si ndio?
Yeah.
Na kama kawaida niko na mgeni, mmeshazoea kwamba nakuwa naongea mwenyewe nafanya nini, lakini today niko na mgeni, na huyu mgeni si mgeni kwenu, wengi mnamjua. Nadhani kwenye topic ambayo imepita tuliposti kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ilikuwa inazungumzia masuala, je, ni haki au hila, tuliweza kumuona akielezea, na si mwingine tena, one and only Mr. You're welcome bro.
Yeah, asante sana.
Nashukuru sana bro. Welcome once again.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona ndugu yangu.
Yeah. Ninashukuru pia kwa kuendelea kuniamini. Kunileta kwenye ulimwengu wa Waswahili.
Yes, ni kweli.
Yeah, yeah, yeah.
Ni kweli.
Mm,
Leo bana nimekuletea topic nyingine. Of course kwenye ile topic ambayo tulizungumzia ya je ni haki au ni hila, tutatoa mwendelezo wake na huko mbele nadhani sisi of course tushafanya hiyo session, lakini nimependekeza tuanze na hii video kutokana na umuhimu wake.
mm, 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 mm,
Topic yetu ya leo inasema Mungu na sayansi.
mm,
Kumekuwa na ubishani mkubwa kwamba je, wanasayansi hawaamini kuwa Mungu yupo au wanaamini?
mm,
Na watu wengi kwenye jamii wanaamini kwamba sayansi iko kinyume na Mungu. Kwa mfano labda watu watakutolea mfano, sayansi bana inasema binadamu aliumbwa kutokana na nyani.
mm, mm,
Kwa hiyo hapo watakwambia masuala ya Charles Darwin theory.
mm.
Mimi sio mwanasayansi, I think evolution something we call it.
Ah, yeah, yeah, yeah. Yes, yes.
Lakini pia watakwambia sayansi iko kinyume na Mungu kwa maana ya kwamba inaelezea masuala ambayo yapo kinyume na Mungu.
Mm,
Je, swali ni je, ni kweli sayansi iko kinyume na Mungu? Lakini pia kumekuwa na kasumba kubwa ambayo inaonyesha kwamba wanasayansi wengi sana wamekuwa wakienenda kinyume na matakwa ya nani?
mm,
Ya Mungu, ama kinyume na jambo ambalo Mungu anafanyaje, analihitaji.
mm,
Na kama ni kweli, kwa nini wanakuwa wanaenenda kinyume na Mungu anayohitaji? Na nipo na mtu ambaye anasoma sayansi na anaelewa sana hayo maswala.
mm,
Kwa hiyo na imani tutapata mahusiano mazuri.
mm,
Kwanza ningependa tuweze kujua nini maana ya sayansi na sayansi ni kwa namna gani inaweza kuingiliana na Mungu, na je, inaingiliana in a negative and positive way?
mm, mm, mm,
Na ni tafiti, baada ya hapo tutaenda kugota ni tafiti zipi ambazo wanasayansi walifanya, then baada ya kufanya wakafikia pointi ambayo wakasema hapa ni mwisho.
mm, mm,
Kwa mfano nishakuona tafiti zinasema, kwa mfano ukisoma tafiti zinazoonyesha asili ya ulimwengu utakuta mwishoni wanakuambia hichi kitu kulikuwa kuna supernatural power.
mm, mm,
Kwa consideration yangu hapo, hiyo supernatural power wanarudi wenyewe kwamba ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo msomi wetu ataweza kutupitisha, lakini na mimi pia nitaweza kuhakikisha naelezea.
mm,
Lakini kwanza tuanze, je, sayansi ni nini na kuna uhusiano gani baina ya sayansi na Mungu?
mm.
Yes,
Kwanza asante sana, asante sana kwa topiki au maada nzuri sana.
ndiyo,
Yes, ni kweli kabisa. Kwanza kabisa nianze na kusema hivi, ni kweli kabisa kumekuwa na kasumba kubwa sana kwenye jamii yetu kuamini kwamba sayansi inampinga Mungu.
ndiyo, ni kweli,
Ya, tumekuwa na hiyo kasumba tukiamini, bwana, wanasayansi waongo tu. Wanasayansi wanasema binadamu alitokana na I mean, binadamu alitokana na nyani au chimpanzii akabadilika zeni akawa mwanadamu. Umeona?
ndiyo.
Mimi hapa naweza nikasema sayansi ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikadhihirisha kwamba Mungu yupo na Mungu ana exist. Sayansi.
Tena.
Na mwanasayansi Ndiye mtu wa kwanza ambaye inabidi aamini kwamba Mungu yupo na ana exist.
Tena anayesema binadamu ametokana na nyani awe wa kwanza kuamini kama Mungu yupo.
Yeah. Yes. Nitaanzia hapo.
Ndio.
Watu wengi labda kwa sababu hatujaendelea kufuatilia mbele zaidi, that's why tumekuwa tukicomment na kuconclude kwamba wanasayansi wanakosea.
Ndio.
Oh, wanasayansi wanasema kwamba binadamu itokana na nyani, ambacho kitu si kweli, si ndio?
Ndio.
Na ni kweli, si kweli.
Ndio.
Maisha au mwanadamu hakutokana na nyani, si kweli. Iko hivi.
Ndio.
Dunia ilikuwa inajitafuta katika mapinduzi ya kisayansi.
Ndio.
Na tunajua kitu chochote ili kifikie kwenye malengo ya juu lazima kianzie chini.
Ndio.
Sasa kwenye sayansi kuna kitu kinaitwa theory na kuna kitu kinaitwa scientific fact au principle. Umeona?
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa nadharia.
Ndio.
Yes. Sasa ilianzia hapa. Yaani ni kama mimi na wewe tulivyo. Labda tuanze kujiuliza, wewe unaitwa nani? Labda naitwa Shadrack bin fulani bin fulani.
Ndio.
Na huyo bin fulani alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa bin fulani bin fulani. Naye huyo baba yake alikuwa nani? Huyo baba yake alikuwa babu yake nani? Na huyo babu yake baba yake alikuwa nani? Nani nani?
Ndio.
Kwa akaanza kurudi nyuma. Kwa mtu wa kwanza alitoka wapi? Nani alimzaa? Kwa ilikuwa ni kama kamjadala tu kameanza hivyo.
Ndio, ndio.
Umeona? Sasa kutokana na yale maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, ikafanya kitu kimoja, mtu tu yoyote ajitoe. Kwa kila mtu akawa anajitoa, anatoa mtazamo wake, outlooks, mtazamo. Umeona?
Ndio.
Nadharia. Ndo akatokea moja wa wanasayansi ambaye alitoa mtazamo wake au nadharia kwamba binadamu alitokana na nyani, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo ulikuwa ni mchakato wa kuanzia chini mpaka kufika kwenye lengo kuu, ili tujue conclusion maisha au binadamu ametokana na nani. Kwa ilichukuliwa ile nadharia au ule mtazamo ukachukuliwa na kuanza kuchakatwa.
Ndio.
Je, ni kweli kwamba kweli binadamu alitokana na nyani? Na hiyo nyani ilitoka wapi? Umeshaona? Kwa ndo maana mpaka leo imebaki kuwa kama nadharia.
Kumbe kuna nyani ilitoka wapi tena?
Ndo maana imebaki kuwa kama nadharia, theory, kitu ambacho hakina uhalisia. Sasa leo hii tumekuwa labda okay, sisi toka shule ya msingi darasa la 7 tulifundishwa hayo ili tuendelee tena mbele na sisi tukatafiti kwamba ni maisha au binadamu alitoka wapi. Kwa pale tunapofundishwa darasani tunafundishwa ili kuona kwamba haya mambo yalianzia hapa, yamefika hapa, na wewe utaendelea kwenda huko mbele. Umeona?
Ndio.
Lakini narudi kusema pale pale, wanasayansi. Nitakutolea mfano wa wanasayansi kama sio watatu au wanne ambao kabisa walikuwa wanamwamini Mungu na wanaamini katika Yesu Kristo. Mwanasayansi wa kwanza alikuwa anaitwa Max Planck. Ni mwanasayansi wa kwanza kuamini Mungu yupo na anaishi. Mwanasayansi mwingine alikuwa anaitwa Albert Einstein, ambaye ameongelea sana mambo ya modern physics, mambo ya relativity, mambo ya time traveling. Aliamini kwamba Mungu yupo. Kutokana na tafiti walizozifanya, wakafika sehemu akili zao zikagota, zikafika ukingo na kufanya conclusion kwamba jamani, hivi vitu havi exist tu from nothing. Kuna source, kuna origin. Umeona mpaka hapo?
Ndio.
Mwanasayansi mwingine ni Isaac Newton, aliamini katika Mungu. Mwanasayansi mwingine ni Michael Faraday. So wanasayansi wengi wengi, ukikuta mwanasayansi hakuamini katika Mungu, hakuamini katika existence of God, huyo hana akili timamu. Hata
Ana akili timamu ni mwanasayansi tena.
kama alifanya mambo makubwa, hana akili timamu. Kwa niseme hivyo kwamba sayansi ni tools pekee ambayo inamfafanua Mungu na makuu aliyoyafanya. Sayansi. Nitaanza kwa kusema hivi. Kitu cha kwanza ambacho sayansi ina prove kwamba Mungu yupo na ana exist, kuna kitu kinaitwa fine tuning of the universe, mpangilio wetu wa ulimwengu.
Watu wanaofuatilia mambo ya anga za mbali au hawa astronomist hawa watu wanaofuatilia, wanasayansi wanaodili na mambo ya anga za mbali. Tuko kwenye hii dunia ambayo inaelea, lakini ndani ya hii dunia tuko ndani ya kitu kinaitwa solar system. Tena hii solar system yetu iko ndani ya galaxy ambayo inaitwa Milky Way. Tukitoka ndani ya galaxy ndo tunajikuta tuko ndani ya universe, na inasemekana sio tena universe but kuna multi universe, kwa kuna maulimwengu mengine.
Kwa jua kuna majua jua mengine tena huko.
Mtu fulani ataniuliza hao wanasayansi walijuaje hayo mambo? Hizi ni approximation, makadirio ya ukubwa wa ulimwengu, na iko hivi na iko wazi hivi kwamba makadirio yoyote unayoyafanya kuhusu ukubwa wa ulimwengu, akili yako inapoishia, makadirio yako yanakoishia, basi ujue ni zaidi ya, yaani Mungu hawezi akaumba kitu ambacho makadirio yako yanaishia au makadirio yako yakavuka uwezo wa Mungu.
Ndio.
Kwa ujue chochote unachokifikiria katika ukubwa,
Na ishaandikwa kwamba akili yako inapoishia mimi ndo nafanyaje, naanzia.
ndo naanzia. Kwa maana hiyo makadirio yako yanapoishia. Kwa kama wanasayansi wanasema kuna maulimwengu mengi, multi universe, basi ujue yako mengi zaidi, ni makubwa. Umeona? Sasa hiyo fine tuning of the universe, mpangilio wa ulimwengu. Tukija kwenye mathematics and logic, kulikuwa kuna baadhi ya pande mbili ambazo zina kinzana. Kuna pande walikuwa wanaamini Mungu yupo na kuna pande walikuwa hawaamini Mungu yupo. Hapo kwenye mathematics and logic.
Ndio.
Umeona? Hawa watu ambao walikuwa na mathematics and logic ina prove Mungu yupo kivipi kwenye universe, au tuje kwenye solar system yetu. Leo hii dunia inafanya revolution, inapita kwenye orbits, haipotei njia, iko mule mule.
Hapo nikukatishe kwamba dunia haipotei njia. Ipo theory moja inaitwa Big Bang Theory.
Exact.
Na ukiangalia ile theory ya Big Bang Theory, ndugu mtazamaji, yenyewe inaeleza kwamba kulikuwa na dude moja kubwa sana, ambalo hilo dude kubwa moja sana lilipasuka pasuka vipande vipande, ambavyo hivyo vipande vipande vikaja sasa vikafomu, nyingine ikajipanga hapa, nyingine ikajipanga hapa, na kipande kimoja sasa ndo hii dunia ambayo sasa ndo ina nini, ina uhai.
Kubwa. Exact. Exactly.
Hiyo ni scientific.
Sasa Big Bang Theory kama ulivyoelezea kwamba watu ambao ndio maana inaitwa Big Bang Theory. Rudi kwenye nini neno theory? Theory nadharia, kwa maana haina ukweli ndani yake. Kwa maana hiyo Big Bang Theory ilichokuwa inaelezea kwamba kulikuwa kuna kitu likubwa, kulikuwa kuna giant object ambayo ilipasuka kwenye anga za mbali, giant eruption au mpasuko mkubwa wa kitu tunaita supernova.
Yes. Ndio.
Sasa wanasema ilitokea supernova, hilo lidude likapasuka likatengeneza vipande vidogo vidogo. Hivyo vipande humo humo ndani ndo kuna majota makubwa, kuna sayari, ndo kipande mojawapo ndo kuna dunia ambayo inasemekana dunia ndo ilikuwa ina favorable condition ya kusapoti maisha.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa Big Bang Theory wanaishia nao kusema kwamba iweje dunia ndo iwe ina favorable condition, yani kwa sababu
Vipande ni vingi, ilijichaguaje hapo?
dunia ina kitu ambacho ina vitu basics ambavyo vinasapoti maisha. Kuna maji, kuna hewa, ambayo hivi viti kwa akili timamu inaonekana kuna consciousness mindset ambayo iliamua, yani kuna akili timamu,
Ilijua binadamu atahitaji hichi kitu.
kuna supernatural power, nguvu asilia ambayo iliamua kwamba huyu binadamu ili aishi lazima kuwe kuna maji, kuwe kuna oxygen. Hivi vitu haviwezi vikatokea kwa bahati mbaya. Umeona? Haviwezi vikafanyaje? Vikatokea kwa bahati mbaya, eti dunia leo iwe na maji kwa sababu maji yana umuhimu kwa binadamu.
Vikatokea kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo ule mpasuko eti ujipasue utengeneze hivi vitu kwa bahati mbaya, kuwe kuna maji, kuwe kuna oxygen ambayo inaweza ikasupport maisha. Ni kitu ambacho si kweli.
Ni kweli.
Sasa hii fine tuning of the universe, mpangilio maalum wa ulimwengu huu, hii ina prove kabisa, kwa sababu inasemekana kwamba, sio inasemekana, ndo ilivyo, sayari, nyota, Na kila kitu kilichokuwa anga za mbali pamoja na dunia yetu vimekuwa arranged in precise and accurate mathematics, kwenye mahesabu ya hali ya juu, ambayo hayo mahesabu kwamba hicho kitu kitapita kwenye njia yake bila kugongana na kingine wala kuaffect kitu kingine.
Ndio. Na kingine.
Ni science au ni mahesabu ya hali ya juu, precise and accurate mathematics, ambayo hicho kitu hakiwezi kikatokea kwa bahati mbaya.
Ndio.
Hakiwezi kikatokea kwa bahati mbaya kwamba leo hii jua litatoka mashariki litazama magharibi. Accurate mathematics hakiwezi kikatokea kwa bahati mbaya. Umeshaona?
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho kina support uwepo wa Mungu, origin of life and DNA complexity. Kwa mtu ambaye hata nielewa kuhusu DNA, DNA ni nitaongelea kwa ufupi tu ili tuweze kuelewana, ili tuweze kwenda pamoja.
Ndio.
DNA ni vinasaba ambavyo huwa vinatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Yaani hiyo tu inakuprove inakuthibitisha kwamba Mungu yupo.
How?
Umeona? Inakuthibitishia kwamba Mungu yupo. DNA complexity ni kama data ambazo zimekuwa programmed, zina shift kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Yaani kwa maana kwamba na uwezo wa kumpima mtu wa kizazi chako hata wa miaka 1000 mia ngapi huko iliyopita huko.
Kwa maana hii iliyopita. Kwa maana hiyo sasa mwanadamu kutokana na hii kitu kinaitwa DNA anaweza akatengeneza exact copy. Umeelewa? Iko hivi.
Nimeiona hiyo.
DNA au genetics, ukisoma genetics inavyoongelea kwamba leo hii tunataka tutengeneze protini ya aina fulani. Umeona? Kuna coding zitafanyika, kuna programming zitafanyika. Ni vitu vidogo sana lakini vinafanya vitu vikubwa. Ndio maana tunaita DNA complexity. Umeona?
Ndio.
Vinatengeneza copy fulani husika vile vile kama ilivyokuwa code. Ile inaitwa coding, programming. Kwamba kile kitu hakiwezi kikatokea kwa bahati mbaya. Kuna supernatural power ipo ambayo yani kuna consciousness mindset ambayo ili design vile vitu. Lakini pia origin of life. Mwili wa binadamu uko in a complex way. In a complex way. Na ndio maana leo hii, mpaka leo hii sayansi tunahangaika kwamba akili ikoje? Akili ya mwanadamu, psychology ya mwanadamu ikoje? Ni kitu ambacho ni very complex. Ni kitu ambacho hakiwezi kikatokea kwa bahati mbaya. Inaonekana kabisa ni kitu ambacho kilikuwa programmed na nguvu fulani asilia, ambayo hiyo nguvu haikuumbwa na kitu chochote. Hiyo ni proof tosha kwamba Mungu yupo. Umeona mpaka hapo?
Ni kweli.
Kitu kingine ambacho nataka niongezee kuhusu sayansi ya anga za mbali. Sayansi ya anga za mbali ni moja ya sayansi ambayo ina prove kabisa uwepo wa Mungu.
Ndio.
Ulimwengu ni mkubwa zaidi ya unavyofikiria. Na wanasayansi wanasema ulimwengu unakuwa, ulimwengu unaongezeka kuliko hata spidi ya mwanga. Nitaelezea kidogo hapa spidi ya mwanga ilivyo.
Ndio.
Spidi ya mwanga ni 3 times 10 power 8 meter per second.
Hapo unatuacha.
Nikimaanisha kwamba spidi ya mwanga, yani kwa mfano mimi nikitembea kwa spidi ya mwanga nitatembea kilomita 300,000 kwa sekunde moja. Sekunde moja.
Hapo mpaka Dar inaweza kuwa kilomita ngapi hivi?
Hapa mpaka Dar ni kama kilomita 1000, kwa hazijafika hata kwenye 300,000. Ni makadirio la 1300, 1200.
Kwa unaweza kwenda Dar ukaenda ukaenda tena.
Exactly.
Toka Mbeya Dar, Mbeya Dar.
Exactly. Kwa maana hiyo kilomita 300,000 kwa sekunde.
Yeah.
Nitafafanua zaidi ili unielewe hiyo kilomita 300,000 kwa sekunde. Mwanga umeundwa na chembe chembe ndogo ndogo ambazo ni massless, hazina mwanga. Hizo chembe chembe zinaitwa photon. Zile photon hazina uzito.
Uzito. Yes.
Hazina uzito, massless.
Yes.
Sasa zile photon moja nikisema kilomita 300,000 kwa sekunde moja, yani photon moja inaweza ikazunguka dunia mara 7.5 kwa sekunde hii, yani ikaenda ikazunguka dunia, photon moja ya mwanga.
Moja.
Hiyo ndo spidi ya mwanga.
Sasa ulimwengu una expand, the universe ina expand zaidi ya spidi ya mwanga, kiasi kwamba kama mwanasayansi au binadamu yoyote atatokea, atajitokeza, anataka afike at the edge of the universe, anataka afike kwenye kingo ya ulimwengu, asahau kwenye maisha yake. Hata kama atatengeneza chombo ambacho kitaenda spidi ya mwanga, hatafanikiwa. Labda a break principles of physics, aende kwa spidi, aende kwa chombo ambacho kitazidi spidi ya mwanga. Even though mpaka sasa hakuna chombo ambacho kinaenda spidi ya mwanga.
Ina maana hiyo spidi ya mwanga uliyoisema na bado ulimwengu unavotanuka unaizidi tena hiyo spidi ya mwanga.
Hiyo spidi ya mwanga.
Kwa hiyo hata kama ukienda kwa hiyo spidi ya mwanga bado hutokukuta mwisho, kutakuwa kunaendelea
Hutakukuta mwisho. Hiyo ni proof tosha kwamba Mungu yupo. Hivi vitu havitokei kwa bahati mbaya. Umeona mpaka hapo?
Yes.
Sasa ukitaka kujua kwamba ulimwengu ni mkubwa, sisi tuko ndani ya dunia. Ukitoka ndani ya dunia utakuta kuna solar system.
Ndio.
Ukitoka ndani ya solar system utakuta kuna kitu kinaitwa galaxy.
Ndio.
Galaxy ni kama dude moja kubwa, na lenyewe hilo galaxy linaelea tu angani. Na ndio maana kitu chochote ambacho kiko kwenye universe kiko kwenye motion, hakiko constant, kinatembea.
Ndio.
Dunia inalizunguka jua, lakini jua lenyewe pia linazunguka. Utaniuliza linazunguka nini? Linazunguka kitu kinaitwa black hole.
Wormhole hizo.
Yes. Sasa jua linakamilisha mzunguko wake na lenyewe linakamilisha mzunguko wake, linakamilisha mzunguko wake kwa 1 galactic years. Hii 1 galactic years imetoka kwenye galaxy, yani inaizunguka ile galaxy. Katikati ya galaxy kuna kitu kinaitwa black hole. Nilikwambia kwamba fine tuning of the universe, mpangilio maalum wa ulimwengu haujaja kwa bahati mbaya. Leo hii dunia inaelea, imekuwa holded na Coulombic forces, kwa sababu dunia inazunguka, inafanya revolution, ina exact force ambazo zinaitwa centripetal and centrifugal force.
Ndio.
Kwa namna nyingine hizo force ndo zile gravitational force ambazo zina hold hichi kitu.
Ndio.
Jua lipo pale katikati lina exact gravitational force ambazo ndo zinalihold ile dunia izunguke. That's why tunasema hivi vitu vimekuwa arranged katika mathematics ya hali ya juu. Hivi vitu haviwezi vikatokea kwa bahati mbaya. Leo hii kuna magimba mbalimbali huwa yakitaka kudondoka yanakuwa bounced na gravitational force, hayatufikii huku duniani. Huwezi ukasema hivi vitu vinatokea kwa bahati mbaya. Moja kwa moja sayansi ni proof mojawapo ya kwamba Mungu yupo. Yaani nina vitu vingi sana vya kuelezea, ila ninajaribu kuvisummarize kutokana na muda ulivyoenda.
Ndio, ndio.
Yes.
Kiukweli imekuwa session kubwa na hii inadhani inatakiwa iwe sio tu part 2.
Ya, yani kuna vitu vingi sana vya kuelezea.
Tuwe na part 4, 5, 6 na zingine zaidi. Of course nimejifunza vitu vingi, masuala ya macentrifugal, masuala ya mawormhole, masuala ya manini. Lakini jambo pekee ambalo una uwezo wa kulijua na kulishika nikiwa naenda kumaliza hii part 1 au session ya kwanza ambayo itahusiana na hii topic, nimesema kwamba tutatoa topics mbalimbali hizi zitafundishwa, alafu then tutaenda part 2 ya zile topic mbalimbali, then tutamaliza topic zote. Mwache Mungu aitwe Mungu, afananishwe na chochote kile. Vitu vyote tunavyovipitia kwenye maisha yetu kwa kiasi kikubwa ni Mungu anavichangia mpaka vinakuwa viko hapa. Yako makosa mengi ambayo tunakosea, lakini Mungu hajawahi kuhesabu. Viko vitu vingi ambavyo tunaviharibu, lakini Mungu hajawahi kuhesabu uharibifu wetu. Kila siku Mungu amekuwa akituhesabu sisi kama watoto wake wapya, sisi kama vijana wake, sisi kama mwana. Yaani mapenzi ya Mungu na binadamu yamezidi hata mapenzi ya mama na mtoto wake wa kwanza anayempenda zaidi. Iko haja ya kila mtu mwenye ndoto, watazamaji wa MNN, wafuatiliaji wa Swahili Family, mtu yoyote anayetaka kutoka Uswahilini mpaka kwenda duniani, kuamini katika Mungu. Na usije ukashindwa kumwamini Mungu labda kwa pengine una makosa mengi sana, ukashindwa kumwamini Mungu pengine unahisi una dhambi nyingi sana. Mungu yupo kwa ajili yetu, hajawahi kutubagua, kila wakati anatupenda, kila wakati anatujali. Tusimame pamoja kumuomba Mungu ili aweze kutusaidia. Na nadhani moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuwa karibu sana na Mungu Moja kati ya watu ambao wanatakiwa kumwomba sana Mungu ni watu wenye ndoto ambazo wamezibeba na wanataka zifike mahali fulani. Ni muhimu wao kumwomba Mungu ili waweze kufikia malengo yao. Hii ni MNN, mimi nina ndoto, imeandaliwa na Shedrack Noel Imani pamoja na Festo Kajange. Bana, usione tunaongea hapa tuna enjoy. Nyuma ya kamera bana kuna mkali wa hizi kazi, fundi anayejua kutisha, fundi anayejua kucheza na kamera. Hizi kazi wengine wanaanza, lakini yeye alizaliwa nayo bana, ameshaanza kitambo, kashafanya mengi. So huu unyama unaouona na zaidi ya huu unyama unaweza kuupata. So unaweza ukaingia Instagram pale ukasearch P Smart Studio, ukaona namna ambavyo amecreate picture, amecreate photos mbalimbali, ametengeneza video quality. Na moja ya kitu ambacho kinanipenda au niseme nakipenda kutoka kwake ni swala zima la cost bwana. Sisi ni wabongo, ni Watanzania, hatunaga hela, tunataka vitu vikali, hela haitoshi. So usahau kumuona P Smart Studio, lakini pia kumcheki Kajange Photo Studio. Let's go guys, Swahili family to the world.